Siku mbili tu baada ya serikali kuruhusu wasaga mahindi kuagiza tani milioni 1.5 za mahindi pamoja na mchele kuanzia Februari mwaka ujao, wakulima wa mpunga eneo la Mwea katika kaunti ya Kirinyaga wamelalamikia hatua hiyo, wakisema kuwa wana mchele wa kutosha hadi msimu mwingine wa mavuno. Wakulima hao wanasema mchele kutoka nje ya nchi utafika kwa bei ya chini kutokana na hatua ya serikali ya kuondoa ushuru wa uagizaji na kuharibu soko la mazao yao.
Katibu wa kitengo cha ukuzaji wa mimea katika Wizara ya Kilimo Kello Harsama alichapisha taarifa katika gazeti rasmi la serikali siku ya Alhamisi wiki hii la kuwataka wamiliki wa kampuni za kusaga mahindi walio na nia ya kuagiza mahindi na mchele kuwasilisha stakabadhi zao katika muda wa siku 15 zijazo. Hii ni kufuatia amri ya Rais William Ruto siku ya Mashujaa ya kutaka wizara hiyo kuagiza mchele tani 600,000 na mahindi tani 900,000 ili kuziba pengo la upungufu wa chakula nchini. Sasa wakulima wa mpunga eneo la Mwea katika kaunti ya Kirinyaga wamelalamikia hatua hiyo, wakisema kuwa wana mchele wa kutosheleza taifa hadi mwaka ujao wakati wa mavuno.
The farmers are harvesting the main crop, and so far as they are continuing, they have brought this off to the Mwea Rice Growers Multipurpose Cooperative Society about 400,000 tons, and we are expecting more rice and more rice to come. We are on the main season, and maybe by February we will be harvesting the ratuni crop. The ratuni crop, we know this year it will be better because of the Thiba water dam.
Kama hawa ni watu wanalima huku, wametumia pesa mingi sana. Sasa alafu ulete mchele kutoka huko nje, umesaidia huyu mtu na nini?
Mbeleni serikali ilikuwa inatuahidi na ilikuwa inafanya hivyo, inanunua mchele, inauzia parastatals, yenyewe walikuwa wanafanya hivyo, lakini raundi hatuoni.
Kulingana na wakulima hao, hatua ya serikali kuondoa ushuru wa kuagiza mchele itawalazimu kuuza mchele wao kwa bei ya chini licha ya gharama ya juu wakati wa upanzi.
Hence, I would ask the government sincerely to consider the rice farmer in Mwea and also everywhere before they think of any importation. They have take our rice so that we can also be able to return to the farm as quickly as we do so.
Wasilete mchele ya wasungu kama huku hatujamaliza mchele yetu. Kwenda kununulia Mpakistani mchele si kusaidia hasura, ni kuua hasura. Tumelima na gharama ya juu sana, fertilizer ilikuwa juu, kila kitu juu. Halafu mtuletee mchele ya nje yenye hao wamesaidiwa na serikali yao kulima, wamepewa mafertilizer, wamepewa nini, na sisi hapa ni kuhaso, hiyo ni kutumaliza.
Badala ya serikali kwanza kununua ile mchele wa Kenya wamelima, ndio sasa waangalie waone ni ngani imebaki, ndio waitise kutoka nje. Wanaleta kitabu wajue tumetoa ngapi.
Seneta wa kaunti hiyo James Kamau Murango ameandikia bodi ya kitaifa ya nafaka NCPB akitaka kuwanunulia wakulima hao mazao yao kabla ya Februari ambapo mchele na mahindi kutoka nje ya nchi unatarajiwa kuwasili nchini. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.